Ya mbingu, mambo mazuri ya mbingu, unisafishe Mwokozi, ndani na nje kwa moto utakavyo, ili dhambi ife kwangu, ife kwangu.
Tuombe. Mtakatifu Bwana Mungu, muumba mbingu na vyote vilivyomo, sisi wana wako tusiostahili wala kufaa kwa neno lolote, umetupa nafasi hii kusudi tukaweze kusikiza neno lako ukapate kutuosha. Ombi letu kabla ya mengine yote ni kwamba ukaweze kuosha mioyo yetu, dhamiri na nia zetu zikaweze kuwa safi, kusudi hata tukaweze kuelewa neno lako. Hatustahili, hatufai. Mimi Bwana ni mtenda dhambi mkuu. Kristo, tafadhali naomba nisamehe. Nioshe Bwana, zaidi ukauze mdomo wangu kwa kaa la moto, nikanene maneno yaliyo yako. Jitukuze katika yote Bwana. Nishushe mavumbini kwa ajili ya wewe kutukuzwa, na sisi sote tukaweze kusikiza sauti ambayo ni yako. Hili ndilo ombi letu kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maranatha.
Amen.
Tuko iruare kama siku ya leo tutasoma mambo fulani ambayo huenda ikawa tumeyasikiza, tumeyasoma tena, lakini yatakuwa manufaa kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa kawaida anakuwa na maombi matatu. La kwanza, tafadhali tufanye nini?
Tuombe.
Tunyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali tufanye nini?
Tunyamaze.
Kulingana na kitabu kipi Habakuki 2 mstari wake wa 20 inasema, kwa maana Bwana yu katika hekalu lake, dunia yote na inyamaze kimya mbele zake. Kana niuntu bakwitha mwathani aikiurune kiawe nthiguru yonthe aikire ki mbere ikie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Kuu niuntu bakwitha twi kanisene ndaromba tafadhali tutikombe kwitha twichumbura indi tukombe kuthikira. Amina.
Amen.
Iromba ria yeli rikiri ibuku ria Isaya. Isaya 1 mstari wa 18. Isaya 1 mstari wa 18 inasema, njooni tusemezane, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now come let us reason together, says the Lord. Kana yoni tuthoanie. Kwa hivyo siku ya leo tutaanza kufikiria. Amen.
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 Kwa hivyo leo tunawaza. Amina.
Amen.
Na favor ya mwisho ambayo naomba sasa niweze kusomewa ni katika kitabu cha Waefeso 6 mstari wake ni wa 19 na mstari wa 20. Aefeso 6 mstari wa 19 na 20. Wasomaji. Waefeso 6 mstari wake ni wa 19 na mstari wa 20.
Waefeso 6:16.
Waefeso 6 mstari wake wa 19.
19. Pia na kwa ajili yangu mimi.
Anzia 18 ili watu waelewe.
18 inasema, kwa sala zote na maombi.
Aha. Kwa sala zote na maombi, ama kwa kekuromba kekuithathagia na maromba. Ehe.
Mkisali kila wakati katika Roho.
Mkisali kila wakati katika Roho. Na underline hilo jina Roho. Nimelirudia, hii ni mara ya tatu. Mara ya kwanza tulisoma, basi imekuwaje basi nitaomba kwa roho tena kwa akili pia. Nitaimba kwa roho tena kwa akili pia. Hilo jina Roho kwa mapenzi ya Mungu tutalichambua kana tukaona kirundu nimbi bibi kwarirwa. Amen.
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 Hoki. Sawa, nitaieleza tunapokaribia kutamatisha. Endelea.
Nirudie, inasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho,
Rudia. Kwa sala zote na maombi, mkisali kila wakati katika Roho,
mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika
mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika
kuwaombea watakatifu wote.
kuombea watakatifu wote. Kana kigaita kondere tukombe kwitha tukiria marombene kikurombera untu bou na kinya kurombera atheru bonthe. Endelea 19.
19 inasema pia na kwa ajili yangu mimi
Mkifanya nini pia mimi? Pia na kwa ajili yangu mimi, ili
nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri
kwa ujasiri, ili nihubiri kwa ujasiri ile
ile siri ya Injili.
siri ya Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukwe turirwo atiri tukiromba untu buu ui Paulo akwaria na arairia mantu ya kuromberwa. Elewa kuma chapter 6 ni akwarira kwa batu twindwene na tutindwene ya mwili na tharike. Hatuko katika vita ya mwili na damu, bali tunapigana na pepo wabaya waishio katika mahali pa juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa Paulo baada ya kueleza hicho kisa, ndipo anafika fungu la 19 anasema ni untu buu bwa ndwe tukwirirwa bo tukwirwa twikire hama kana twikire ruthingo rwa kwirigiria na munthu nkoma tukirombera untu buu turombere atheru bonthe nthigurune ona kinya Paulo tumurombere nikenda ombe kwithira akiona uchamba rira akunura kanyua kawe arie mpitho ira ya ruteto rwa Murungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo pia mimi naomba muweze kuniombea wakati ambapo nasema hili neno, nisiseme maneno yangu tu ambayo yaweza akasaidia mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna ndeni iromba ria thatu ati unkiarakia ukira yonthe nkwita ungi ngotieni na maromba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
No kwithira te mbona nkunjite nkundi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shetani anajaribu kuleta kuchanganyikiwa na pia kuleta usumbufu ili tusije tukaelewa. Kwa mfano katika hiki kitabu si tunakijua kinaitwaje? The Great Controversy kwa Kiingereza. Nataka nisome aya moja usikie mbona tunahitaji maombi na maombi zaidi. Ni katika chapter inaitwa Snares of Satan ama mitego ya shetani. Wacha tuangalie hapa Snares of Satan. Wale ambao wako napo mnaweza mkaenda pale. Nadhani chapter 28 iko chapter inaitwa mitego ya shetani, chapter 32 iko page 518. Wacha nikuambie page. Snares of Satan ama mitego ya movu, Ibilisi, shetani. Kwa Great Controversy iko page inaanzia 518. 518.
518.
Wacha nisome nadhani 518, page 518 ama 519 paragraph 1. Nitasoma jinsi ambavyo inasema. Wale ambao wako na Pambano Kuu, enda page 430 kwa Pambano Kuu, hiyo paragraph ya mwisho. Pambano Kuu ni 430, Great Controversy Original Version ni page 519 paragraph 1. Inasema, tena shetani anaona watumishi wa Bwana wakiwa wamelemewa na mizigo kwa sababu ya giza la kiroho ambalo linawagubika watu. Husikiliza maombi yao ya bidii kwa ajili ya kupata neema ya Mungu na nguvu za kuvunja hali inayosababishwa na nguvu za shetani za kutokujali, uzembe na ulegefu. Ate nkomana ikakwa kinya maromba ya atheru ba Murungu rira bakuromba, ate nikenda Murungu abainya, nikenda Murungu abatethia na bathira uthao. Okay, nkoma ikwa gaeta atia? Kisha kwa hali mpya hufanya ujanja wake, uwajaribu watu katika kuendekeza uchu wa chakula au kwa mambo ya kujifurahisha, hivyo ili kupoezesha fahamu zao kiasi kwamba wanashindwa kupambanua mambo muhimu sana ambao wanapaswa kabisa kuyafahamu. Ati nkoma riraona na akathikira maromba yetu tukiromba nkoma na athikaira. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anaanza kuleta shughuli ambazo zitatufanya tusahau hata na mambo ambayo ni muhimu. Irathi bya kuria, irathi itiatho, irathi mantu anthiguru, tai mtu akathira kansena lakini ariure kwa twembe tura twakwa ndiraunire ri. Ongang'ania atikulukira authuranie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani anatuletea akili tu. Kwa hivyo umetulia kanisani, badala ya kumwamini Mungu na tutarajia kwamba Mungu anatulinda, tunaanza kuwaza mawazo ambayo pikipiki inapita. Oh, ina no pikipiki ure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaanza kuwaza mawazo mengine. Hayo yote ni kati ya mbinu na mitego ya shetani. Wacha sasa nisome jambo fulani ambalo lilinishangaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo juu kabla nisome hii aya, iko 5:18 na paragraph ya pili. Nasema nitasoma kwa haraka ama nasema maandiko yanaeleza kuhusu tukio moja kwamba wakati malaika wa Mungu alipokuja kujidhihirisha mbele za Bwana, shetani naye alikuwa miongoni mwao. Ayubu 1 mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Itukwirwo atirira ana ba Murungu baciuthuraniritie amwe kinya nkoma wengwa na ira mwabo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusishtuke kwamba shetani huenda ikawa amejiwashikilisha pia hapa kusikiza mambo ambayo tunasema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo shetani alikusanyika pamoja na wana wa Mungu. Hivyo basi inaendelea kusema sio kwa ajili ya kusujudu mbele za mfalme wa milele, bali kwa ajili ya kuendeleza mipango yake miovu ya kupinga haki. Kwa lengo hilo anahudhuria wakati wanapokusanyika kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Ingawa hujificha asionekane kwa macho, anatenda kazi kwa juhudi za kuongoza akili za waabuduo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo hiyo nkomate atete Murungu mukumithia shetani hakwenda kumwabudu Mungu, alienda kuendeleza ajenda zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaambiwa sababu hiyo hiyo shetani bado huendelea kujidhihirisha na kuwepo miongoni mwa watu wa Mungu, japo hatuwezi tukamuona. Temeikuwa tunkoma tukwania mbere irwari. Bwana Yesu asifiwe. Temeikuwa nkoma na tukwanire ara irwari. Hatuwezi tukajua shetani ameketi wapi, lakini anatuma wajumbe wake kila mahali ambapo watu wa Mungu wanakusanyika, shetani naye hukuja kusikiza wanaoendelea. Unaona kweli tuko katika vitani. Uthoania ukibangaira bukathiria muthu no muthu na gutigira biukubanga. Bwana Yesu asifiwe. Nokana kwamba ni umuthiria unless no ngake Murungu urae na inya atoa inya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sisi hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiza jambo lingine ambalo inaendelea. Inaendelea inasema kama jenerali standi utandaza ramani yake mbele watu wakati anapoona ujumbe wa Mungu. Sikiza hapa sasa. Hapa ndipo nataka tusikize. Bwana Yesu asifiwe. Ndaromba tuthikire dhikira bura roho ya unabii kueleza Pambano Kuu ni kitabu ambacho nadhani kila mmoja wetu huenda ako nacho na nadhani kila mtu amekiona. Inaendelea inasema wakati anapoona mjumbe wa Mungu akichunguza maandiko,
Maandiko.
akichunguza, ananukuu somo litakaloelezwa kwa watu.
Maandiko.
Nkoma akaona kethe irware mbukirire rukiri anko bangabira nkaritana. Shetani akiona kwamba leo nimeamka, ako na wajumbe wake na malaika waliopotea. Leo nipange kwamba lesoni yangu leo nitafunza somo ambalo limekataa kueleweka dunia yote na somo ambalo ni la mwisho kwa dunia. The last ray of light. Ni somo gani? God's character, tabia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anapoona leo napanga kufunza tabia ya Mungu, nasoma kitabu cha Ayubu, naenda Danieli, shetani naye ana take note. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza mama Mark, shetani ana take.
No.
Kwa hivyo Collins leo atafunza hiki, atafunza kile, leo atasoma Ayubu, leo atasoma hiki. Kwa hivyo shetani tayari ako na note. Kwa hivyo akifika ajue jambo hili ndilo ambalo uelewi, anakuletea simu, labda kuna jazima simu saizi, simu inapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu kwa nini ndiye murongo? Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni muongo na shetani anajua tukifunza uongo wataenda kwa shetani, na shetani anajua already kitu ambacho nimeandaa hapo tu nikifika kusema hiyo point, unasikia simu imepigwa, umeenda kuitika, hello hello hello. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo imekupita. Ama shetani anajua mimi kuna kitu fulani ambacho kinanisumbua maisha, niko na mizigo, nimechoka na waza. Kwa hivyo shetani akigundua kwamba ujumbe wa leo utanifanya nihisi huru, shetani anafanya usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusishtuke mbona watu wanalala wakati wa mahubiri, lakini mtu akiwa jikoni hawezi akalala. Ama mtu akiwa anafanya kazi zake, ukiwa katika biashara zako, ukiwa unalima uko na njembe, unaweza ukalala ukisinzia ukilima. Lakini mbona tunalala kanisani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa na panga unatafutia ng'ombe majani, unaweza ukalala?
Hapana.
Lakini mbona tunalala kanisani? Hizi ni mbinu za shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiza nirudie tena. Nataka kuandaa akili zetu kwa sababu kuna ujumbe ambao Mungu anataka utufikie. Na ndio maana anataka tuelewe kwamba tuko katika vita. Japo hatuoni tukichukua vita za mikono, wala kwa misuli, wala kwa zana za vita, sisi tunapigana vita ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nirudie tena. Wakati anapoona mjumbe wa Mungu akichunguza maandiko, ananukuu somo litakaloelezwa kwa watu. Kwa hivyo shetani ananukuu. Okay, umesoma hii, anaandika. Inaendelea kinasema, kisha anatumia ujanja na werevu wake wote ili kuongoza Na kutawala mazingira ili ujumbe usiweze kuwafikia anaodanganya wakati huo huo somo linapoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo shetani akigundua kwamba nikifunzwa jambo hili nitaweza kuokoka, na mjumbe anakuja kufunza kama ni jambo la kutoa zaka na sadaka, na mimi amenishika katika utumishi ama katika kwamba mimi sitoi zaka na sadaka kwa uaminifu, na shetani ajue leo hilo somo litafunzwa, lazima atahakikisha utasikia. Kwa hivyo lazima tuombe kila wakati kabla ya kuanza jambo lote. Tuambie Mungu, tafadhali tunaomba kuwa pamoja nasi, tuweze kutuondolea mizigo, tusilale, tuondolee uchafu wote, mazingira yote yakaweze kuwa tayari kwa ajili ya sisi kuchukua ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ntoona ntu pamwe untu ibo alitani, lakini mtu atewi kwa kinya bwena ulito kunko mare ta disruption. Sitamaliza ama nimebakisha kitu kubwa, acha nimalize tu hiyo haja. Inasema msiweze kufikia watu ambao mtu yule ambaye anahitaji sana onyo anatatishiwa kushughulika na kazi fulani ambayo inahitaji kuwepo kwake, au atatumia njia fulani kumzuia kusikiza maneno ambayo yangeweza kumhakikishia radha ya kumtoa uzima hadi uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hizo ni mbinu za shetani, mitego ya shetani. Chapter 32 ya Great Controversy inaitwa Snares of Satan. Kwa hivyo nitaomba watu wakaanze kusoma hicho kitabu, kina mambo mengi sana. Wacha tuingie katika Biblia. Kabla tuombe, wacha nisome fungu ambalo nilisemea. Kitabu ni cha Waefeso 6 mstari wa 12. Inasema, kwa maana vita vyetu sio vita vya mwili na damu, bali msomaji, taomba wasomaji wawe haraka kidogo. Waefeso 6 mstari wake ni wa 12. For we war,
6:12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
Ati
si juu ya damu na nyama,
si juu ya damu na nyama,
bali ni juu ya falme na mamlaka,
bali ni juu ya falme na
mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya majeshi ya pepo wabaya
juu ya majeshi ya pepo wabaya
katika ulimwengu wa roho.
Katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina gani tena limetumika?
Ulimwengu wa roho.
Jina gani tena limetumika?
Roho.
Jina Nakumbuka nilisema kwamba nitaeleza roho kidogo.
Roho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho, spirit. Spirit. Jina spirit lina maana kama tatu, lakini nataka nieleze maana moja ambayo labda huwa ieleweki sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nieleze maana moja ambayo ieleweki sana. Kwa kwanza, roho inamaanisha, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho inamaanisha pumzi ya uhai. Praise God.
Amen.
Kwa maana tunaona katika kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 7 kwamba Mungu akampulizia, akaumba Adamu kutoka kwa mavumbi. Sawa sawa. Kisha akampulizia roho wake ama akampulizia hewa, ndipo akawa kiumbe hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo roho pia inaweza ikawakilisha uhai wa mtu ama uhai wa kiumbe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini maana ya pili ambayo nataka sasa tuweze kuielewa ni katika kitabu cha Isaia. Tuende katika kitabu cha Isaia. Isaia 40. Acha nifike pale. Hii ndio maana ambayo nataka tuelewe. Isaia nimesema 40 mstari wa 13. Hapa ndipo nataka tuelewe sasa. Nimesema maana ya kwanza ni uhai wa kiumbe. Bwana Yesu asifiwe. Kama uhai wa Yesu, Yesu anatupea roho wake. Sitaki tuingie hapo, lakini kwa wale ambao wanatazama, tulisoma vitabu kama John chapter 20 verses 22. Yesu anawapulizia, anawaambia chukueni roho. Ukisoma kwa kitabu cha Great cha Desire of Ages page 805 paragraph number 3, inasema Yesu wakati alipulizia wanafunzi wake chukueni roho, walichukua uhai wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay, wacha tusome hii. Nataka tusome hapo. Mbona roho inatumika? Uone ni jambo moja tu, imekuwaje basi nitaimba kwa roho tena kwa akili pia. Kumbuka pia katika kitabu cha Yohana 4 mstari wa 24 kana Yohana 4 mstari wa 24 watire Murungu ikirundu athathagwe na kirundu na uma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utafika wakati ambapo Mungu ataabudiwa kwa kweli na kwa roho.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo acha tuangalie roho tu. Isaya nimesema ni 40 mstari wa 13. Niliomba tafadhali tufanye nini? Tufikirie. Tufanye nini? Tufanye nini? Wacha tuweze kufikiria sasa. Tufikirie pamoja na Mungu, sio kufikiria kivyetu. Soma.
Inasema, ni nani aliyemuongoza roho ya Bwana?
Aha. Ni nani aliyemuongoza nini?
Roho ya Bwana.
Nini?
Roho ya Bwana.
Ehe.
Na kumfundisha kwa kuwa mshauri wake.
Na kumfundisha kwa kuwa mshauri Imeisha?
wake.
Asante. Ni nani aliyemuongoza Roho wa Bwana? Si ni Biblia imesema? Tibu Bible yewa? No atongorerie kirundu wa Murungu. Atuthikire nende. Fungu ewe riu. Bwana Yesu asifiwe. Fungu hilo linatoka Isaya, kisha Paulo analisema. Lakini sikiza vile ambavyo Paulo anasema. Warumi ni 11 mstari wake wa 34. Warumi 11 mstari wa 34.
Maana ni nani aliyeijua nia ya Bwana?
Maana ni nani aliyeijua nia ya Bwana?
Au ni nani aliyekuwa mshauri wake?
Ama ni nani aliyekuwa mshauri wake? Fungu hilo si ni lile lile tu? Kwa hivyo sasa hapa imetoa roho ikaweka nia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa King James Version inasema, who is it that directed the spirit of the Lord? Spirit. Isaya 40 mstari wa 13. Ukienda kwa kitabu cha Warumi inasema, who is it that directed the mind of God? Kwa hivyo spirit inaweza ikawakilisha pia mind. Bwana Yesu asifiwe. Roho inaweza ikawakilisha pia nia, mathuanio, maiciria. Kuri tukwirwa tuthathagia Murungu na kirundu na uma, iriwa tuthathagia Murungu kiuma na maiciria yetu. Kumbuka hata ishara ama alama ya Mungu inawekwa ndani. Rwano rwa Murungu rwikirwa ndene ya utombo kana ndene ya uthiu bwetu, kumaanisha na utombone bwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwou kuthathagia Murungu na uma na kirundu kumaanisha atia? Kuthathagia Murungu na uma buria bwi maandikone na muthathagia na maiciria yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama naeleweka. Kwamba tunaabudu Mungu sio kwa ukweli tu, kwa sababu unaweza kuwa uko na ukweli, lakini umwabudu kwa nia. Kwa hivyo ni tunamwabudu kwa nia ama kwa roho, na pia tunamwabudu kwa ukweli wa Biblia. Amen?
Amen.
Amen?
Amen.
Asante. Hiyo ilikuwa ni utangulizi. Naona niko na takriban dakika 57 kumaliza somo hili. Of course, tutakuwa na dakika za maswali. Kwa hivyo leo nataka tusome part 2. Hii itakuwa part 2 kwa wale ambao wanatufuata kwa mitandao, na itakuwa part 1 kwa sisi ambao tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo la leo ni si kwa vitisho, si kwa vitisho wala, okay. Si kwa vitisho wala kwa miujiza. Praise God.
Amen.
Wale ambao wamekuwa wakifuatilia nadhani watakuwa wakielewa ninachokisema. Si kwa vitisho wala kwa miujiza. Ti untu bwa kumankua na ti untu bwa ciama. Amen?
Amen.
Amen?
Amen.
Tutimankua na tutionua ciama. Kana burotumankia, burotone ciama, biu bitiutumankania. Praise God.
Amen.
Sio kwa vitisho wala si kwa miujiza. Akristo babaingi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Antu babaingi nthigurune babithakia mantu niuntu bwa gukira kana niuntu bwa ciama. Ambeleze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akristo babaingi kinya Mikinduri baetaga kwa iroria. Kwau? Acha kiroria kiu gikuringa ciama. Waigua? Muntu uu arionua, na akoonua uuma bungwa. Nambirire kinya muciari okwa, muka mwana, ongau, burambithairia, burambarakia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikio, kiu ikio kiroria kia uma. Kwa hivyo watu wanaenda kwake. Kwa sababu gani? Huyu nabii anaonyesha maono ya ukweli. Kama watu wengi wanafuata Awuor. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya miujiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naeleweka? Watu wengi wanafuata manabii wengi kwa sababu ya miujiza. Hiyo ni ukweli. Sababu ya pili, watu wanaenda kanisani na kufanya mambo, wanafuata kwa sababu ya woga. Wacha nieleze. Jambo hili nilipeana mfano, nikasema kanisa fulani, sio hili, kanisa fulani, nikasikia mshiriki anasema kwamba aliambiwa kwamba kwa sababu yeye amekataa kwenda kanisani, Ndio maana mtoto wake amepatikana na maajali ama amepatikana kwa ajali ama mambo baya. Ni huzuni kwamba kuna mtu ambaye amekuja kanisani leo ili mkosi usimpate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio makethe nkueleweka. Kwi muntu aria kanisene, lakini akaurwa uwe uma bungwa buria butumite eya kanisene. Anche, ingi nukumeirwa ari Sabato. Nkolo nkaeta thoko nukumenya kinya numbiywe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama naeleweka. Kwamba watu wengi wanafuata Mungu nao kwa sababu wanaogopa. Watu wengine nao, unajua nini wanaogopa? Moto wa milele. Uni nje ya ntuku cionthe na ntikoora, kuya nkiuga uwi, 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 uwi. Ari uni kaba ngaeta kanisene. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu wengine nao wamefika kanisani, sio kwa sababu kweli wanahisi kwamba wanafaa waende kuabudu Sabato, lakini kwa sababu wanaogopa moto wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wanaogopa waibiwe. Kwa sababu wanaogopa mikosi iwapate. Kwa sababu wanaogopa ajali. Lakini je, tunasema sio kwa vitisho wala sio kwa miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Katika part 1, napitia kidogo kwa wale ambao hawakuwa, tuliangalia, na hapa ndipo naomba tusikize. Katika part 1, tuliangalia mambo fulani. Tukajua kama uko kanisani ama kama utatii Mungu kwa sababu ya miujiza wala kwa vitisho, hautaokolewa. Narudia, kama utatii Mungu kwa sababu ya miujiza wala kwa vitisho, hakuna hata mmoja ataokolewa. Nimepeana mfano na Nabii Awuori na manabii wengine ambao tumewasikia. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nipeane mfano wa Biblia. Je, Mfalme Nebukadneza. Mfalme, hiyo tumetako katika sehemu ya kwanza, wale ambao wataweza. Nadhani sijui kama tunaweza tukaangalia ujumbe katika YouTube, lakini wacha nieleze kidogo. Mfalme Nebukadneza alisema aje? Kwamba anaanzia kwanza, mtu yeyote asiyeabudu hii sanamu atatupwa katika tanuru ya moto. Katika Danieli 3, si ndio? Kunasimama vijana watatu, Meshach, Shadrach na Abednego, ama Anania, Azaria na Mishael. Kwa hivyo wao wanasimama kidete kwamba hawataabudu sanamu. Baada ya kukataa kuabudu sanamu, wanarushwa katika tanuru ya moto ambayo iliongezwa moto mara saba. Wale ambao waliwarusha wanachomeka, wanakufa. Lakini wao hawachomeki. Kwa hivyo mfalme kwa sababu ya miujiza anasema mtu yeyote ambaye atakayeabudu mtu mwingine ambaye sio mfalme wa mbinguni anachomwa. Si ni mfalme Nebukadneza anasema hivyo? Kwa hivyo mfalme Nebukadneza kwa sababu aliona miujiza anasema ataabudu Mungu. Lakini huyo mfalme, huyo nani? Mfalme. Anaacha kweli kuabudu Mungu? Anamwabudu kwa kipindi kifupi, lakini baadaye tunaona anataka kuonyesha tabia ambayo sio ya Mungu. Anasema yeyote ambaye atakataa kuabudu Mungu wa Danieli ama Mungu wa Misharia, Anania na Azaria, kwamba atatupwa katika moto, si ndio? Ama atauawa. Lakini huyu mfalme, hiyo sio tabia ya Mungu. Kwa sababu gani? Anasema usipoabudu Mungu uuawe. Lakini Mungu tukikataa kumwabudu anatuua. Anatuua. Kwa hivyo hakuelewa tabia ya Mungu. Umeona? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona? Jambo la pili, mfalme Nebukadneza ambaye aliabudu Mungu, baadaye inafika mahali anaanza kutembea tembea katika nini? Kasri lake, anaanza kujiinua. Kwa hivyo hata kama alikuwa akiabudu Mungu, hakumwabudu kwa ukweli, kwa sababu yeye ni kuogopa na miujiza aliona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tuende kwa mfalme Dario na Belshaza, wote tunawaona jinsi ambavyo vitendo vyao ambavyo wamefanya. Kwa hivyo iwapo tutaabudu Mungu kutokana na miujiza ambayo tumeona, miujiza ikiisha tutaachana na yeye. Amen.
Amen.
Watuika wathiata Murungu kana uria ya kanisene untu bwa kiama, chukua in the name of Jesus, receive, fanya nini. Kwa hivyo kuna watu wengine wanaenda kanisani kwa sababu pastor huyu anaombea watu wanapona, si ndio? Kwa hivyo kumaanisha pastor akiombea mtu akatae kupona, ama pastor asipoomba hiyo siku, huyo mtu ataenda kanisani? Kwa hivyo huyo ataacha, si ndio? Wale ambao nao wanaenda kanisani kwa sababu ya kuogopa moto wa milele, wakisikia hakuna moto wa milele, na huo ndio ukweli, wataenda tena? Watasema, "Wacha nikule raha." Bwana Yesu asifiwe. Mtu kama mfalme Farao, kuna miujiza ambayo hakuona, kuna vitisho ambavyo hakuona. Mara vyura vinakuja, mara kunakuwa na nzige, mara kunakuwa na maafa, kunakuwa na nini, maji inakuwa damu, na baadaye watoto wa kwanza wakauawa. Si alikubali wana wa Israeli waende? Si alitii mwana wa Mungu? Lakini sasa mbona anafuata baadaye? Kwa hivyo umeona? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama tutafuata Mungu wakati wowote kwa sababu ya kumuogopa ama kwa sababu ya miujiza ambayo ametufanyia, hatuendi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iwapo tutafuata Mungu wakati wowote kwa sababu ya miujiza wala kwa vitisho, hatuwezi tukarithi ufalme wa mbinguni. Wacha nieleze na wacha niweze kuweka hoja fulani. Siku ya leo nilikuwa najiuliza, je, nitafunza jambo gani? Kwa sababu mambo ni mengi, jumbe ni nyingi, lakini sijui lipi linatufaa. Kwa hivyo leo, kwa sababu ni lesson ya asubuhi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwamba ametuondoa katika mtego fulani, sijui niuite mtego ama niuite utumwa fulani. Murungu naturitite ki ukombo fulani. Acha kethira ikanisene iria ingi twikwa ntuku ya Monday. Ntuku ya mbi? Lesson iriuga atia? Mwandiki wa lesson ariuga uu, ntuku ya Alamisi kwi ciuria biria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kwamba tunashukuru Mungu kwa kuwa ameona neema yake kwamba ametuondoa katika utumwa fulani, kwa sababu saa hizi tungekuwa tunasema Monday, mwandishi wa lesoni anasema hivi. Tuesday, mwandishi wa lesoni anasema hivi, maoni yako ni gani? Ndio, ndio, alafu tunasomewa haya. Saa hizi Mungu ametusaidia kwa neema zake kwamba tuko mahali ambapo tunaweza tukajadili ambacho Mungu anatuongoza. Amen?
Amen.
Amen?
Amen.
Nikifunza uongo, mnaniondoa hapo hapo. Tafadhali mwalimu, umesema uongo. Amen?
Amen.
Na tunakuwa na uhuru. Amina?
Amen.
Kwa hivyo wacha tusome leo. Nauliza somo, swali kwa lesoni, unaweza ukachukua ili uweze kuzungusha tukiuliza maswali. Kuna mafungu nataka tusome. Tusome alafu ndipo niweze kuuliza maswali. Nataka kuuliza maswali niweze kuelewa. Katika kitabu cha Isaia, kitabu gani? Isaia 33 mstari wake ni wa 10. Tusomewe. Ni 10 ama ni 13? Isaia. Nimesema Isaia ngapi? Kabla tufike hapo Isaia 30, wacha tuende kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 41. Kitabu gani?
Mathayo.
Kitabu gani?
Mathayo.
Somo la leo ni somo gani? Si kwa
Vitisho au kwa miujiza.
Si kwa
Vitisho au kwa miujiza.
Tuseme kwa sauti tafadhali. Si kwa
Si kwa vitisho au kwa
Uliowekewa nani? Moto wa? Moto wa?
Milele.
Moto wa?
Milele.
Tuendelee hiyo point. Moto wa?
Milele.
Moto wa?
Milele.
Asante. Tuende katika kitabu cha Isaia 33 mstari wa 14. Isaia 33 mstari wa 14.
Inasema,
Aha.
Wenye dhambi walio katika Sayuni wanaogopa.
Rudia tena.
Wenye dhambi walio katika Sayuni wanaogopa.
Mbona wanaogopa?
Tetemeko limewashika wasiomcha Mungu.
Tetemeko limewashika
wasiomcha Mungu.
Wasio?
Wasiomcha Mungu.
Na kumcha Mungu ni kufanya nini? Kuchukia uovu. Kitabu cha Mithali 8 mstari wa 13. Kumcha Mungu ni kuchukia uovu, njia za kiburi, majivuno, na pia kinywa cha ukaidi nakichukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aha. Wasiomcha Mungu, endelea.
Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao?
Aha.
Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto uteketezao milele?
Aha.
Imeisha.
Moto uteketezao Moto uteketezao
milele. milele.
Tuende tena Isaya bado. 34 mstari wa 10 sasa.
34.
Aha, mstari wa 10.
Inasema,
shika hiyo neno, moto wa Moto wa Everlasting fire ama eternal fire.
milele. Wa milele.
Ehe.
Haitazimwa mchana wala usiku.
Hebu anzia fungu la 9 ili tuelewe, ama 8.
Inasema, na vijito vyake vitageuzwa kuwa lami. Na mavumbi yake yatageuzwa kuwa kiberiti.
Hapa inaeleza kuhusu matukio ya wale ambao hawatamtii Mungu. Kana maumira ya antu baba bakari kuthikira Murungu. Ehe.
Narudia.
Ehe.
Na vijito vyake vitageuzwa kuwa lami.
Vijito vyake vitageuzwa kuwa lami.
Na mavumbi yake yatageuzwa kuwa kiberiti.
Na mavumbi yake yatageuzwa kuwa kiberiti.
Na ardhi yake itakuwa lami iwakayo.
Na ardhi yake itakuwa lami Lami Ehe.
iwakayo. iwakayo. 10 inasema, Haitazimwa Mchana wala usiku.
Ndiyo, 10. Haitazimwa mchana wala
Wala usiku. Moshi wake utapaa milele.
Moshi wake utapaa Utapaa Hiyo inanikumbusha katika ujumbe wa malaika watatu.
Utapaa milele. milele.
Bwana Yesu asifiwe. Kisha nikaona, kisha malaika watatu akisema kwa sauti kuu, mfanye nini? Hapana, hiyo ni ujumbe wa malaika wa kwanza. Nasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye Injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi na lugha na kabila na lugha na jamaa, akisema kwa sauti kubwa, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyeziumba mbingu na nchi na ardhi na chemichemi za maji. Hiyo ni ujumbe wa malaika wa kwanza. Malaika wa pili nasema, kisha malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkuu, maana umewanywesha mataifa yote ughadhabu ya uasherati wake. Ndipo sasa kunakuja na malaika wa nne. Ufunuo 14 mstari wa 9. Inasema nini? Inasema kwamba, hapo ndipo nataka tuanzie hapo. Moshi wake unapanda juu usiku na mchana, hawana kupumzika. Bwana Yesu asifiwe. Wanachomeka. Bwana Yesu asifiwe. Maliza msomaji.
Inaendelea kusema, moshi wake
Moshi wake unapaa, Utapaa.
utapaa milele. Utapaa milele. Tangu kizazi hata kizazi.
Tangu kizazi hata
hata kizazi. Itakuwa ukiwa.
Itakuwa ukiwa.
Hapa mtu atakayepita kati yake.
Asante, nilikuwa nataka hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Kwa hivyo tumeona moto wa milele. Tumeona moto wa milele. Na moshi ambao unapanda milele. Swali langu kwa darasa ni je, moto wa milele utakuwa kwa siku ngapi ama miaka ngapi? Swali nauliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama tumechanganyikiwa? Msomaji, rudia somo 25 verses 41. Si kwa vitisho wala si kwa miujiza. 25 verses 41, kitabu cha Mathayo.
Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto,
Kisha atawaambia na wale walioko mkono wa kushoto,
ondokeni kwangu, mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele
ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele ulioandaliwa,
aliowekewa tayari Ibilisi
aliowekewa tayari Ibilisi na malaika. Moto wa milele utakuwa moto wa siku ngapi, miaka ngapi, ama muda wa kipindi gani? Hilo ndilo swali. Milele na milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani amejibu hilo swali? Simama ueleze. Milele na milele aje? Unaelewaje hilo fungu?
Ni hiyo somo tumesoma, inasema hiyo.
Milele na milele. Hiyo ni kama siku moja, mbili, tatu ama miaka bila mwisho.
Miaka bila mwisho.
Miaka bila mwisho. Amen?
Amen.
Amen?
Amen.
Sawa, mtu mwingine?
Na mimi naelewa milele ni kuchomeka na kumalizika kabisa.
Okay. Mzee Gideon anasema anaelewa milele ni kuchomeka na kumalizika. Kuchomeka na kumalizika Kwa hivyo haya ni maoni mbalimbali, si ndio?
kabisa.
Muthaura, mtumishi, unaonaje? Wazo lako.
Kanisa Maranatha.
Amen.
Maranatha tena.
Amen.
Kulingana na vile tumesoma God's character ni ya kwamba tunapoangalia hawa ama watenda dhambi wanaporushwa huko kwa moto, tukisema watachomeka milele, si ndio kutakuwa na nduru na nini na nini? Na kwa hivyo sasa Mungu kulingana na vile tunamuelewa ni ya kwamba mi sioni hiyo itakuwa moto wa milele, yani waishi kuchomeka. Hiyo mimi hiyo sioni. Lakini sasa kulingana na hoja ambayo mzee ameitoa hapa, hata mi nakubaliana nayo ya kwamba watakuwa wanachomeka, wanakuwa vumbi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni maoni, ni maoni, ni lesson, si ndio? Ni lesson. Mmoja kwa wale ambao wameketi kiti cha nyuma, mmoja asimame atueleze vile ambavyo anaelewa. Ndugu Alex.
Kiasi kueleza, kwamba kuelewa.
Mwanki wa Kenya na Kenya yo ndo yarira cua kana Kenya ira yarira cua ni iitarira pia, for example, ontu ya muntu witawa John. John riria etite Nineve, kwi procession imwe ariracia akiuga yani etire ntuku 3 tibwo ambirerwe nda ya kuyu ntuku 3 na kwi fungu ingi nio ariracia akiuga, yani akiuga akaria, yani akiuga akaria Kenya na Kenya tiwo. Alafu indi riria aumire ndaira ya kuyu arire ntuku 3. Indi kumaanisha Kenya ira yarira cua ti kumaanisha i forever, i kipindi kira ukethwa wi mantune au then umari kuo bunkenya tu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Atukuua mwanki wa Kenya na Kenya ri Mutwiri twakuri kiuria mwanki wa Kenya na Kenya uritha yoku miaka igana? Acha tukona yo Kenya na Kenya bwi witwa moto wa milele na moto wa milele na Kwa hivyo ndugu Alex ambaye amemaliza kuongea sasa amesema kwamba huo moto unamaanisha ni moto ambao utakuwepo mpaka hilo jambo ambalo limekusudiwa lifanyike.
milele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulia ufikirie, tunakuja kwako. Tuende ile pande, tuende ile pande. Fikiria. Swali.
Iwo mbure kiuria no tareka nchokie.
Ya sasa nataka ufikirie. Hilo ndilo swali liko kwa darasa, tunakuja kwako. Our sister ambaye ako huko nyuma. Unaelewaje moto wa milele? Maoni yako tu, maoni yote ni sawa, si ndio? Mpaka tuweze kuona Biblia inasema nini. Nataka kuelewa mwanki wa Kenya na Kenya yurita yoku ibare ruyo auke miaka mangiri mangiri kana ayo kadhira kana kinya uteyo rio. Ni maoni, si ndio? Sijui maoni yako.
Moto wa milele na milele. Utamaliza, yani itakuwa yani ni kama vile hii tunaweza kuweka vizuri. Moto utamaliza kila kitu.
Utamaliza kila kitu.
Vile alisema.
Okay. Asanti. Ni maoni? Sawa. Sijui tufike kwa Mutwiri alikuwa anajibu. Atuambie alafu sasa tuangalie nje.
Hujafika.
Sawa, hapa. Mama Ken, nilikuwa kuwasahau samahani. Mama Ken. Moto wa milele unauelewa aje? Utakuwa kwa miaka ngapi?
Utakuwa milele na milele.
Utakuwa milele na milele bila mwisho, si ndio? Amen.
Amen.
Kwa hivyo utakuwa leo, kesho, kesho, milele na milele bila mwisho. Amen.
Amen.
Mama Mark, unaonaje?
Yeah. Venye naona venye itakuwa hivi. Wenye dhambi watakapokuwa katika hiyo hali ya kuchomeka, italingana juu kwa roho ya unabii nasema shetani atakuwa wa mwisho. Na mi naona ni vile nikaona kwamba venye unaweka tukuni tudogo kwa moto inaisha haraka vikubwa hivi kulingana na dhambi. Sasa wewe kama umetenda dhambi kidogo utaisha, mwingine hivyo hivyo mpaka shetani awe wa mwisho sasa. Hiyo ndivyo nafikiria.
Okay, asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sawa, tufike kwa Mutwiri sasa. Nadhani kuna watu jiuliza, lakini tunaenda kwa Jujulea kabla yoyore nato kwa monkia Kenya na Kenya yoritha yokwa yothira buru kana yoritha yoku miaka na miaka na miaka monkia Kenya na Kenya yora aiga bakelwaku nato kuelewa
Miaka na miaka
miaka na miaka utekuthira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shosho anatuambia kwamba yeye anaelewa kwamba moto wa milele na milele utakuwa leo, kesho, kesho kutwa mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante ndugu Mutwiri, sasa tujibu.
Odi kulingana na kuelewa.
Na unaweza ukatumia Kiswahili tukiunganisha kwa sababu kuna wanatufuatilia.
Kulingana na vile naelewa.
Tunaomba usimame hata. Itakuwa mzuri, wewe ni kijana.
Thank you. Kulingana na vile naelewa, kulingana na vyenye ndugu yetu amesema pale, kama vyenye John alikaa katika tumbo la samaki siku 3. Hakukaa kwa tumbo miaka mingi ama Sawa.
Keti. Keti tu.
Hakukaa kwa tumbo la samaki kwa siku mingi, alikaa tu siku 3.
Lakini kulingana na Bible language inaeleza ni milele na milele. Lakini ako kwa tumbo la samaki mpaka leo? Hapana.
Ni fungu gani inasema hivyo?
Eh?
Tuanze kutafuta hilo fungu. Aha, endelea tu, endelea.
Okay, sasa kulingana na Bible language, ukisoma katika hiyo kitabu cha Ufunuo, hiyo ndio inaelezea moto ni wa milele na milele, si ndio? Sasa hiyo milele ni period fulani ama kipindi fulani, hiyo ni Bible language. Milele na milele tunapaswa kufikiria ni Bible language. Juu wenye dhambi watachomeka waishe na shetani ndiye atachomeka akiwa wa mwisho, si ndio? Ili dunia irudi yenye ilikuwa kabla ya dhambi. Si ndio? Kumaanisha ya kwamba hiyo ni language ya Biblia inaelezea hivyo, lakini si milele, lakini ni period fulani ndio inaelezewa kama milele kulingana na Bible language.
Asante, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusikie maoni kutoka kwa dada zetu hapa kina Ntinyari na kina Ronda. Tinyari, tunangoja maoni yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay, asante. Tunaweza tukaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba wale ambao wako na roho unabii watafute hili fungu. Wangapi ambao wako na kitabu cha roho unabii? Hiyo application. Tuende kwa kitabu kinaitwa Selected Messages Book 1 ama 1SM 21 paragraph 1. Alafu tuweze kuelewa. Nafurahia kwamba tumeweza kuchangia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Angalau tumesikiza maoni mbalimbali ambao labda yanapingana kidogo, yanakinzana, lakini ukweli wa Mungu ni kwamba anapenda tuwe na umoja. Amen.
Amina.
Kwa maana tuna imani moja na ubatizo mmoja na Bwana Kwa hivyo pia Mungu kwa upendo wake ataweza kutueleza.
Mmoja.
1SM 21 paragraph 1 ama Selected Messages page 21 paragraph number 1. Sawa sawa. Nani ambaye amefika pale? 1SM 21 paragraph number 1. Nataka kuongeza uzito katika hoja ambayo ndugu Muturi amesema kuna kitu kinaitwa Bible language. Bible Bible Kwa hivyo sio kila wakati ambapo Biblia inasema okay, kwa mfano kuna mafungu mengi kwa Biblia anasema Mungu anasema nitawaangamiza, nitawaletea vita, nitawaletea tauni msiponisikiza.
Language. Language.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Lakini je, Mungu anaweza akakuletea vita? Mungu anaweza akakuangamiza?
Hapana.
Hiyo ni kinyume na tabia ya Mungu. Amen.
Amen.
Ndio maana anaambia watu wote duniani kwamba waweze kuelewa hii tabia ya Mungu, kwa sababu bila kuelewa tabia ya Mungu hatuwezi pia tukakuwa na tabia yake duniani, na kama hatuna tabia yake duniani hatuwezi tukafika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu kinaitwa Heaven, page 90 paragraph 1, andika tu, inasema those who must be saints in heaven must first be saints on earth. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I was shown that by Christ's coming he will not change the character of any single individual, but the currents of their memory will restart from where they died. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikikufa leo hapa nikihubiri, siku ambayo nitakayofufuliwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikifariki ama nikilala, nitazungumka ama nitaamka nikiendelea kuhubiri ambacho nilikuwa nakisema. Mwizi ambaye atafariki akiwa na bunduki, labda akienda kuiba, ataamka akiitafuta. Naomba ieleweke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuja kwa Yesu Kristu hakutabadilisha tabia ya mtu yeyote ambaye yumo duniani. Kwa hivyo wakati wa kubadilisha tabia ni papa hapa sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilisema hiyo ni kitabu kinaitwa Heaven page 90 paragraph 1, nilikuwa naeleza kidogo HVN 90 paragraph 1. Lakini sasa tusome Selected Messages book 1 page number 21 paragraph number 1.
Inasema hivi, the Bible is written by inspired men,
Aha. Biblia imeandikwa na watu ambao walikuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu. Aha.
but it is not God's made by through and inspiration.
Eh?
But it is not God's made by through and throughout and thought.
But made by through Hmm? Okay, moon. Hiyo jina.
And inspiration.
Okay. Biblia neno la Mungu limeandikwa na watu ambao walikuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hiyo sio njia ya Mungu ya kujieleza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nieleze. Ehe, malizia tu nikijaribu kutafuta kitu cha kueleza.
It is that of humanity.
It is that of humanity, ama ni hicho ambacho ni ya ubinadamu.
God as a writer is not expressed. Many will often say which as expression is not like God. But God has not put himself in one. In logic, in
Asante kidogo, asante kidogo, tulia. Inaeleza kwamba Biblia imeandikwa kwa watu ambao walikuwa wamevuviwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maneno ambayo yameandikwa kwa Biblia sio vile ambavyo Mungu alikuwa anajieleza. Ama nisije nikajichanganya, vile ambavyo Biblia inaeleza ni vile ambavyo watu hao walielewa Mungu. Wacha nieleze. Ama hebu tusomee pale ambapo, rudia tena hiyo paragraph, our sister, rudia tena hiyo paragraph, nimeshindwa kushikanisha hizo sentence vizuri. Nasema?
The Bible is written by inspired men.
Biblia imeandikwa na watu ambao walikuwa wamejawa na Roho Mtakatifu.
But is not God's mode of thought and expression.
But it is not God's mode of thought and expression.
It is that of humanity.
It is that of humanity. Jinsi ambavyo Biblia imeandikwa ni Mungu alieleza, lakini wale ambao waliandika waliandika kwa kuelewa kwa ubinadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatumaanishi Biblia ni mbaya, hatumaanishi fungu lolote ambalo halifai kuchukuliwa kwa muhimu, lakini watu walieleza jinsi ambavyo walielewa Mungu akiwaambia. Ehe, endelea.
God as a writer
God as a writer
is not represented.
Is not represented.
Men will often say such an expression is not like God. But God has not put himself in words, in logic, in rhetoric, on trial in the Bible.
Asante, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia imeandikwa kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, lakini sio Mungu yeye mwenyewe aliandika kwa mkono wake, wala sio Mungu ambaye anajieleza jinsi ambavyo Biblia inaeleza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nieleze ili ikaweze kuwa nyepesi zaidi. Soma hiyo yote, page 21 na 22. Soma yote. Amen.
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 Kwa sababu ya muda, hebu nieleze. Naomba tuelewe hivi. Biblia, hapa ndipo naomba tuelewe. Tafadhali, tafadhali, naomba tuelewe. Biblia imeandikwa na watu wa kabila mbalimbali, watu wa elimu mbalimbali, watu wa kuelewa mbalimbali. Amen?
Amen.
Nieleze. Biblia imeandikwa na mtu kama Danieli. Nani?
Danieli.
Danieli alikuwa mtu mwenye elimu ya juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana anasimama mbele ya mfalme Nebukadneza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daniel was so learned. Kana Danieli ari muntu muthomu muno, atiandikite Biblia? Atiandikite Biblia? Biblia imeandikwa na watu kama Paulo. Nani?
Paulo.
Mtume Paulo ambaye ameandika 21 letters, 21 epistles, ameandika barua 21. Watu ambao walikuwa wasomi, watu ambao wana hekima ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hata Peter anatuambia, 2 Peter 3 verses 15 nasema, na mambo ambayo Paulo aliandika kwa hekima ya juu sana, ambao watu wengi hawayaelewi kwa ujinga wao na kutokuwa na elimu ya kutosha, wanayatumia katika kujiangamiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo mpaka akieleza kwamba tutoe zaka, Bwana Yesu asifiwe. Ama akieleza kwamba tusapoti wahubiri, anasema sio vyema, sio ng'ombe kuenda kulima ama kufunikwa mdomo apurapo nafaka.
vyema
Yaani ng'ombe akilima sio vyema kumfunika mdomo asikule ambacho analima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anajaribu kueleza umuhimu wa kutoa zaka na sadaka wa kusaidia watumishi. Kwa hivyo Paulo anatumia hekima ya juu. Paulo anapotaka kumaanisha kuhusu safari ya mbinguni, anasema kwamba, je, hamjui kwamba tumo katika vitani, tumo katika safari, na mtu yeyote hata ukishinda bila kuzingatia sheria za hiyo mbio hautapewa tuzo? Bwana Yesu asifiwe. Paulo ametumia hekima ya juu kwa sababu alikuwa msomi wa juu. Amen. Amen.
Amen.
Mtu kama Musa, mtu kama Musa alienda katika elimu ambayo ilikuwa ya juu zaidi katika ulimwengu wake. Moses was the most learned, was among the most learned of all the people in the world at his time. Narudia hii point ieleweke. Moses was most learned upon all the human beings of the world at his time. Hivi, Musa alikuwa na hekima ya juu kuliko binadamu wote, ama kama miongoni mwa binadamu wote ambao walikuwa wakiishi wakati wake. Unajua kwa nini nasema hivyo? Soma katika Matendo ya Mitume 17, inasema Musa alielewa katika elimu ya Ki-Egypt, ya Ki-Misri, na tunajua Misri huo wakati ilikuwa kama superpower.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naeleweka? Misri ilikuwa kama superpower na Musa alilelewa katika kasri la mfalme. Kwa hivyo if there was the best thing that was in the world, the king gave it to his children. Amen.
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 Kwa hivyo Biblia hiyo ambayo tumeona imeandikwa na watu ambao wana hekima ya juu, pia imeandikwa na watu ambao hawakuwa wanajua kusoma wala kuandika. Amen.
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 Nataka kueleza mbona Biblia lazima iweze kujieleza. Wacha nipeane mfano. Tunajua mtu kama Yeremia. Unajua Yeremia kuwa anajua kuandika? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeremia ameandika kitabu lakini hakuwa akijua kuandika. Aliandikiwa na mtu nani? Baruk. Nani?
Baruk.
Naenda ukafanya uchunguzi. Baruk ndiye alikuwa mwandishi wa nani? Wa Yeremia. Kwa hiyo Biblia ira kwandikwa ni antu barathomu buru no yo kwandikwa kinya ni antu tia batiko makinyi kuandika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia ambayo imeandikwa na watu kama Danieli ambao walikuwa prime ministers, ndio pia imeandikwa na mtu kama Amos. Amos alikuwa sycamore tree dresser. Awe ari muntu wa witanga ya maua. Nende aita ya kubandithia miti. Bwana Yesu asifiwe. Huyu naye ari ngugi ekie na natwandikite Biblia. Kwa hivyo kumaanisha kunao walikuwa na kuelewa na kunao walikuwa na kutoelewa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imeandikwa na watu kama Petro. Petro ambaye alikuwa mtega samaki. Mpaka hata wanasema walipoona ujasiri wa Petro, hiyo ni kitabu cha Matendo ya Mitume 4 mstari wa 13. Walipoona ujasiri wa Petro, wakaona ni mtu asiye na elimu. Wakajua kwa kweli Mungu ako pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini si wote waliongozwa na roho moja. Bonthe batongoretwe kirundu umwe, ubaa bathomi na baa bati athomi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa, elewa, Selected Messages, Book 1, page 21, paragraph number 1, imesema, "The Bible was written by the inspired men of God.
Amen.
However, this is not the mood of God's expression of thought, logic, and God did not put himself in the words." Kwamba kwa mfano, hiki kitabu ni cha rangi gani? Hii ni Biblia, Biblia dogo. Ni ya rangi gani?
Blue.
Rangi gani?
Blue.
Rangi gani?
Blue.
Asante. Samawati kwa Kiswahili, buluu. Ni sawa. Kile kiti. Kiti ya plastiki naiona hapo, lakini tunaziona. Ni cha rangi gani? Ni rangi gani? Rangi gani?
Blue.
Okay. Kwa hivyo kiti ni cha bluu, Biblia ni ya bluu, na ile kitambaa najua tutasema ni ya bluu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni ukweli pia mimi nakubali ni bluu, si ndio? Tu assume sasa ni mtu ambaye hasomi, hajui rangi ni gani, si ndio? Umuulize hii Biblia ni ya rangi gani? Kuna mtu ukiuliza kama mtoto ama mtu ambaye asisomi, atasema hii rangi inafanana na rangi ya mbinguni ikiwa ina mawingu. Atakuwa amekosea?
Hapana.
Awe rangi ikwanene na rangi ira ya iguru ritina matu. Amekosea? Si anamaanisha blue? Si ndio? Mtu mwingine muulize hii Biblia ni ya rangi gani, akwambia ni ya rangi ya kiti. Atakuwa amekosea? Atakuwa amekosea?
Hapana.
Kwa hivyo ndivyo namaanisha, kama ni Danieli, labda kwa hekima yake atasema this is navy blue. Sijui kama ni blue gani mimi. Aseme hii ni navy. Kama ni mtu ambaye kusoma kama Yeremia, aseme inafanana na mbingu. Amekosea? Nani amekosea kati yao? Wamesema kitu sawa. Lakini jinsi ambavyo amejieleza ni njia
tofauti tofauti.
Nimeeleweka? Naeleweka kweli? Kwa hivyo si ati ni Mungu alikuwa anadiktetia mtu chenye anaandika. Yeremia, nenda uandike, nimekuambia hivi na hivi na hivi. Sio note walikuwa wanaandika, walikuwa wanaenda wanaonyesha maono, wanaeleza jinsi ambavyo wameelewa. Sawa sawa? Sawa sawa? Kwa hivyo ndio maana Biblia lazima ijieleze. Amen?
Amen.
Amen?
Amen.
Wacha nirudie tena. Kuna maua hapa. Kuna maua ni ya rangi gani? Hii. Kuna mtu atasema red, orange, yellow.
Orange.
Okay, maoni ni mbalimbali. Lakini nilikuwa nataka rangi nyekundu. Wacha labda nichukue kitabu hiki. Rangi gani?
Red.
Rangi gani?
Red.
Kuna mtu ambaye ukimuuliza rangi gani atakwambia si ni rangi ya damu. Atakuwa amekosea?
Hapana.
Atakuwa amekosea? Kwa hivyo labda huyu alieleza kwa lugha hii, mwingine akaeleza kwa lugha hii, lakini wote walikuwa na wazo moja kutoka kwa. Tumeelewana? Hiyo ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili, katika kutafsiri Biblia, katika kutafsiri Katika kutafsiri
Biblia. Biblia.
Inafaa zaidi kama tuna uwezo kuangalia original versions kama Greek na Hebrew, si ndio? Lakini kwa mtu ambaye hatujasoma kama sisi, labda hatujaenda theology, kwa sababu theology tunajua jinsi ambavyo shetani ameingilia. Amen?
Amen.
Tunafaa tutumie Biblia ijieleze. Kwa mfano, kuna jina maziwa. Jina Jina Kwa Kiswahili lina maana mbili ambazo zinajulikana.
Maziwa. Maziwa.
Ya kwanza, maziwa ambayo inakamuliwa ambayo ni ya kukunywa, sawa sawa, na maziwa ambayo ni bahari. Tunaelewana? Tunaelewana?
Bahari, maziwa. Maziwa ni mengi.
Maziwa ni mengi, bahari mingi. Tunaelewana? Ambe ana example na Kimeru, ritwa iria. Ritwa mbi? Rikaandikwa kwa ni iria ria utwira ria ng'ombe, kwa ni iria. Bwana Yesu asifiwe. Tu more andikawa. Tu buro kuthoma tu bukelewa. Kuya tuka laini kuwa ndaitite rukiri ndatimana na iria riringi uikwa lakini te atwire kugo riwa ni iria kuire okama kugo yukia ni iria tibu ekiwa mbukire rukiri ndakundwa iria alafu ndaita skulu okuwa ni iria rigo. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani inaeleweka. Najaribu kuweka mambo haya rahisi ili tuelewe. Amen. Kwa hivyo sasa wacha turuhusu Biblia tueleze. Moto wa Moto wa Kumbuka somo letu sio kwa vitisho wala sio kwa
Milele.
Miujiza.
Natamatisha sasa. Natamatisha. Naona timekeeper anaangalia muda. Asante. Kwa hivyo naomba nieleweke hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa Mungu ni Mungu wa upendo, ambavyo anasema katika kitabu cha Yohana wa kwanza 4 mstari wa 8. Kama Mungu ni Mungu wa upendo, atawezaje kuruhusu kwamba sisi tukue wenye dhambi wachomeke leo, kesho, milele na milele? Watu ka Murungu abuno akiao kana no arwendo. Na hata meikuumiria mtu aya Kenya na Kenya. Kombeka? Inawezekana? Inawezekana?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Sababu ya pili. Naomba kuje. Kidogo kuja. Huyu ni ndugu yangu. Amen?
Amen.
Anikosee, nimwambie fanya hivi, fanya hivi akatae, si ndio? Mimi tu ni binadamu na nina ubinadamu wangu labda. Anikosee, niende nimwadhibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana kweli kama mimi ukweli ni mtu ambaye ako na moyo wa ubinadamu ama moyo ambao naelewa Mungu. Naweza nikamwadhibu saa hizi asubuhi, nimfunge. Saa mchana nikuje nimwadhibu tena alie, nikuje jioni nimwadhibu keshoe siku tatu.
Haiwezekani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo itakuwa kuadhibu, hiyo itakuwa ni kutocha. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni tabia ya shetani. Amen.
Amen.
Kwa hivyo Mungu kwa sababu tu ya kuvunja Sabato anaweza akakuchoma leo, ulie leo, ulie kesho, uchomeke masikio, uchomeke macho, uchomeke mikono, uchomeke, ukae kulia na kulia milele na milele. Inawezekana kweli?
Haiwezekani.
Huyo Mungu anaweza kuwa upendo?
Hapana.
Tu assume kana toyokie oni mbeta iguru. Mamu timo Sabato kana imwegia ango ki example tibu. Kana oni mbeta monkino Kenya na Kenya. Mamu arombe Murungu amurekere na ete moyo. Mamu ache iba kuina na uba kuinira Murungu. Aikwa mochoi muthaka okia akirira uwi inko ya njara inko ya koro inko uwi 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 inko ya. Bwana Yesu asifiwe. Nichomeke siku ya kwanza aseme inda kairira gateika kuwa akaye buru siku ya kwanza, siku ya pili inda amwirire atika kwa intolo twaye buru siku ya tatu, wiki ya kwanza ikiisha, huyo mama atakuwa akisema hivyo?
Hapana.
Loi Murungu babari akoya ngoloki mwikirwe kio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najaribu kuweka tabia ya Mungu katika lugha ambayo tutaelewa. Kwa hivyo kweli inawezekana huo moto uwe ni wa milele kama Mungu ni upendo?
Hapana.
Inawezekana uwe ni moto ambao mtu anachomeka leo, kesho, kesho kutwa na miaka?
Hapana.
Haiwezekani kwa sababu Mungu ana huruma, Mungu ni upendo, Mungu anasamehe. Amen.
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 Lakini wacha tuangalie Biblia inasema nini. Nianzie na fungu ambalo alisema Yona nani?
Yona.
Alituma kwenda Nineve, akapuuza. Akaenda wapi? Tarshishi. Akaenda wapi? Ndipo wakati ambapo mashua ilianza kuleta mvuke mvuke na kutaka kuzama, bayo kia Jona bauria no abithete maiga ba la merigo bionde lakini rwero tu huwa no aigite ke batu Jona akajitoa akarushwa kwa maji, mashua ikatulia, alafu Yona akaliwa akachukuliwa na samaki. Siku ngapi?
Tatu.
Lakini aimeta Kenya na Kenya. Ndugu ithatu kenjona yakaia Kenya na Kenya. Amen.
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 Fungu lisomo Yona 2 mstari wa 6. Tulisema tunaenda kwa maandiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na waenende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa wasemi sawa sawa na neno hili, hakika kwao hapana Asubuhi ama alfajiri.
asubuhi.
Soma.
Nalishuka hata pande ya chini ya milima.
Ama tuanzie fungu lake la kwanza, tuende haraka kidogo. Naona mtu unatupa kisogo, lakini tuwekelee misumari hoja mbili tatu pale.
Ndipo Yona akamwambia Bwana Mungu wake, katika tumbo la yule samaki, katika tumbo la yule samaki.
Aha. Kwa hivyo Yona alikuwa wapi? Tumbo la Ehe.
Akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu,
Akasema, na alimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, Naye akaniitika.
naye akaniitika. Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu.
Ndiyo. Katika tumbo la kuzimu Niliomba na ukasikia sauti Ehe.
Kuzimu. yangu. Maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari, bahari.
Maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa Ehe.
Gharika ya maji ikanizunguka pande zote, Mawimbi yote yako yote na gharika zako zote zimepita juu yangu.
Ndio. Aha.
Nami nikasema, nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukubali hekalu lako takatifu.
Nami nikasema, Aha. Ndio.
Maji yalinizunguka hata nafsini mwangu, Vilindi vilinizunguka, Mwani ulikizinga kichwa changu.
Twende. Aha. Ukwaya ya nne ya tano.
Ya tano.
Ehe.
Nalishuka hata pande ya chini za milima.
Nalishuka hata pande za chini ya Huyu ni Yona kueleza burari kiune cha samaki.
milima.
Bwana Yesu asifiwe. Ambavyo alikuwa katika tumbo la samaki. Kuwa kueleza. Ehe.
Hiyo nchi na mapigo yake yalinifunga hata milele.
Aha. Hata Hata Ariwandiraeloa kou kiune kia samaki.
Milele. Milele.
Nthiguru yothe yathilunka Kenya na Kenya, milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nje, Jona alikuwa huko milele na milele, hata saizi ako kwa tumbo la samaki? Yona ako kwa tumbo la samaki hata saizi tunaongea? Alitoka baada ya siku ngapi?
Tatu.
Lakini Biblia imesema na
Milele
Na milele.
Kwa hivyo ni kumaanisha uandiko jina milele na milele alimaanishi milele bila mwisho, ama kuteseka ama kuwa hivyo katika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Jina milele linamaanisha mpaka ambapo hilo jambo litimike. Bwana Yesu asifiwe. Mbona natumia neno hili? Kwa sababu kuna watu ambao sasa tukifika kwa uzima wa milele waseme uzima wa milele inamaanisha ni uzima wa siku moja. Hapana, utakuwa ni uzima wa milele kwa sababu tutakuwa hai mpaka wakati ambapo Mungu ambaye ametupea huo uhai akufe. Mungu atakufa?
Hapana.
Mungu atakufa? Kwa hivyo ni kumaanisha ni hiyo haina mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa wacha tuingie kwa moto wa milele. Je, unajua Sodoma na Gomora ilichomwa kwa moto wa milele?
Hapana.
Je, unajua? Ano kumea Sodoma na Gomora yethirwe na mwanki wa kenya na kenya? Wacha nithibitishe. Yuda 1 mstari wa 6. Yuda, tunamaliza. Tunafaa kuwa mawakili pia wa muda. Sijui kama Yuda, Jude 1 verse number 6.
Na malaika wasiolinda enzi yao wenyewe.
Jude 1 verse 6. Jude 1 verse 6. Verse 7.
Kama vile Sodoma na Gomora.
Asante, fungu la 7. Inasema kama vile
Sodoma na Gomora.
Sodoma na Sodoma na mbi.
Gomora. Gomora.
Ehe.
Na miji ilivyokuwa kando kando.
Na miji iliyokuwa kando kando.
Waliofuata uasherati kwa jinsi moja
Waliofuata uasherati kwa jinsi moja.
Na hawa.
Na hawa.
Wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo na asili.
Wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo na asili. Hivyo
imewekwa kuwa dalili.
Imewekwa kuwa dalili.
Wakiadhibiwa katika moto wa milele.
Rudia. Imewekwa.
Imewekwa kuwa dalili.
Ehe.
Wakiadhibiwa katika moto wa milele.
Rudia tena.
Imewekwa kuwa dalili.
Wakiadhibiwa
katika moto wa milele.
Kina nani?
Sodoma na Gomora.
Sodoma na Gomora. Waliadhibiwa katika moto wa milele na milele. Lakini Sodoma na Gomora inachomeka hata leo? Inachomeka? Niko ya? Okay. Asante. Hebu tujiulize, moto wa milele wakati utakaposhuka nini ambacho huwa kinatokea? Amen. Kwa sababu tunachomeka tunakuwa mavumbi. Lakini wacha Biblia iseme. Petro wa pili 2 mstari wa 6. Tunatembea katika maandiko. Amen. Tulisema si kwa vitisho wala Si kwa vitisho wala kwa Sio kwa vitisho wala kwa Kwa hivyo sisi hatuogopi moto wa milele.
Miujiza. Kwa miujiza. Kwa miujiza.
Tumekuja kanisani kwa sababu Mungu anasema tuikumbuke siku ya saba tuitakase, kwa maana hiyo ni sabato ya Mungu. Hatuogopi kuchomeka. Amen.
Amen.
Hatuogopi kuibiwa. Amen.
Amen.
Hatuogopi mikosi. Amen.
Amen.
Hatuogopi ajali. Tumekuja kutukuza Mungu kwa sababu ametufanyia mema. Amen.
Amen.
Soma mwalimu.
Tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora.
Tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora. Ehe.
Akiipindua na kuifanya maji
Ni Petro wa pili, Petro wa pili 2 mstari wa 6. Petro wa pili 2 mstari wa 6. Ile ambayo tulikuwa tumetangulia ni Yuda 1 mstari wa 7. Rudia tena.
Tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora.
Ringi arombe kwetha akigambithia mĩciĩ ya Sodoma na Gomora.
Akiipindua na kuifanya majivu.
Akiipindua aramealukania na umethia muuya ya riko, akaifanya majivu.
Akaifanya iwe ishara kwa watu
Akaifanya iwe ishara kwa watu
watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya haya.
Watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya Aha.
haya. Verse 7.
Ameifanya ikakuwa nini?
Majivu.
Ameifanya ikakuwa nini?
Majivu.
Kukinya antu bara bakaya na moyo Kenya na Kenya, munkio Kenya na Kenya, bare ya na bae moyo riko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baye na bae tiri. Bwana Yesu asifiwe. Nkueleweka loi? Kiuria kia biili, Sodoma na Gomora ambayo ilichomwa na moto wa milele na milele, ulichomeka miaka ngapi? Biblia itujibu. Bwana Yesu asifiwe. Ilichomeka miaka ngapi? Kwa sababu ilichomeka moto wa milele na ikafanywa kuwa Ikafanywa kuwa Soma mwalimu.
Majivu. Majivu.
Ni kitabu, sikuwa nimekupea kitabu samani. Ni kitabu cha Maombolezo, Lamentation 4 verse 6. Lamentation, Maombolezo. Maombolezo 4.
Maombolezo na Kimiru Kiriro.
Kiriro. 4 verse 6. Ilipinduliwa kwa muda wa dakika. Muda wa? Muda wa? Hebu tusikize. Ndipo sasa niende kwa wale ambao mama Maka alisema kwamba shetani atachomeka zaidi ya wote. Amen? Amen? Shetani atakuwa wa mwisho kuchomeka na kuisha.
Nasema hivi.
Aha.
Maana uovu wa binti ya watu wangu.
Maana uovu wa binti ya watu wangu umezidi.
Ni mkubwa kuliko dhambi ya Sodoma.
Ni mkubwa kuliko dhambi ya Ndio.
Uliopinduliwa kama katika dakika moja.
Eh?
Uliopinduliwa kama katika dakika moja.
Rudia tena.
Uliopinduliwa kama katika dakika moja.
Uliopinduliwa kama katika dakika moja. Ehe.
Wala mikono haikuwekwa juu yake.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kila wakati ambapo Biblia inasema moto wa milele, hukumu ya milele, kuchomeka milele, moto uzimiki, hakuna kuzimika mchana na usiku, inamaanisha hakuna mtu yeyote moto utazimika mpaka achomeke akuwe majivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uti munki ukaura ki muntu urakuya mwanka riria akathira buru na etiri. Amen.
Amen.
Point ya pili. Kitabu kinaitwa Early Writings. Najaribu kukumbuka pages, lakini nitakuwa nikiwaarifu. Early Writings inasema, "I saw that some were burnt and suffered for time, for hours, others days, and others a longer in days. But Satan was last to be destroyed and to die, till he was burnt to be like ash." Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani alichomeka mpaka akakuwa majivu, lakini ndio wa mwisho kufariki. Kwa nini? Watu wanachomeka kulingana na dhambi walizo nazo. Amen.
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 Kwa hivyo kuna watachomeka waishe haraka, kuna watachomeka wakawie kawie, kuna watachomeka na wakae zaidi, na kuna watachomeka wakae zaidi kama shetani, lakini wote watachomeka na waishe. Amen.
Amen.
Hiyo ndio tabia ya Mungu. Amen.
Amen.
Kwa hivyo kama tulikuja kanisani tukiogopa kuchomeka moto wa milele na milele, tukimaliza kukula saa 7 tuende nyumbani. Amen.
Amen.
Hakuna moto wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui mbona nimesema hili hoja, lakini nimeona ni muhimu kwamba tuende kumtumikia Mungu kwa sababu ya upendo, sio kwa sababu ya kuogopa vitisho. Amen.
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 Na pia tumtumikie Mungu sio kwa sababu ya kufuata miujiza. Medical missionary ibarayire bauria mwana okwa, nandi ankwenda gwita kanisene iu. Kana ibarayire bamboria kana bauria yuyu okwa. Sasa ni mimi nasema.
Yoyo kwa raha yetwe endeche nabwere kanisa mine kuringa chama inonga ita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo iwapo tunafuata hilo jambo, nyanya yangu alipona, babu yangu, anko yangu amepona. Kwa hivyo ndio maana nimekuja kanisani. Kwa hakika utaishi kanisa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wala utaenda mbinguni. Kwa sababu gani? Nafuata miujiza ambayo imefanyika. Amen.
Amen.
Lakini nieleweke kwamba maoni ambayo yote tulitoa yalikuwa yanafaa. Amen. Najua kuna vile ambavyo nao unafunza unakaa kama umekondema. Hapana, pia mimi nimeishi hivyo. Amen.
Amen.
Kama katika Katoliki nimezaliwa pale, na kwa hivyo nilikuwa naenda kanisani kwa sababu naogopa kuchomeka moto milele. Nilikuwa nasikia utachomeka kidole, unachomeka sikio, unachomeka pua. Kwa hivyo unakaa ukilialia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikiogopa kuchomeka naenda wapi? Lakini Mungu anatuambia nini? Tuende kwake kwa sababu ya Amen.
Upendo.
Kwa hivyo Mungu anatupenda sana. Amen. Kwa hivyo tusiwe na woga wote katika Mungu. Sijui kama kuna swali ndipo tuweze kutamatisha. Hiyo ndio ilikuwa lesson ya leo. Sio kwa vitisho wala si kwa vitisho wala kwa miujiza. Maswali tuweze kujibu. Kwa hivyo tumeona moto wa milele si eti ni moto ambao utaishi kuchomeka milele na milele, ni moto ambao unaisha. Na tukaweza kuangalia kwamba iwapo tutakuwa tukifuata miujiza watu wengi watapotea. Amen. Nikisubiri maswali, kuna fungu ambalo ningeomba nisome. Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 22. Nasema Wayahudi na Wayunani iriwa antu ba nthiguru bathia ta umenyo na ume. Umenyo na mbi. Nabo Aisraeli batwe batutu kumea. Kanisa ntuku iriku tukwatila kinya sabato ya Murungu bathia ta chiama. Nongwata? Antu babaingi kwa sabato bombi kwitha baiku okay nongwethe kinya tiko kana kanisa ningi. Ukona mtu imo sabato lakini naetagwa kirorio kwa loire imo sabato wako. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wanapenda miujiza. Wanapenda nini?
Miujiza.
Miujiza. Si tusomewe inasema nini? Kwa maana Wayunani wa kwanza 1 mstari 22.
Wakorintho
Wayunani wanatafuta elimu, nao Wayahudi wanatafuta ishara.
Wakorintho wa kwanza 1 1 ngapi?
22.
22. Inasema kwa sababu Wayahudi wanataka ishara.
Aha. Kwa sababu
Wayahudi wanataka ishara.
Wayahudi ni sisi. Amen.
Amen.
Wayahudi wanataka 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 ishara.
Wanataka ishara. Wanataka ishara.
Bwana Yesu asifiwe. Samahani kusema, lakini mpaka watu wengine mhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri akikuja hapa, samahani kwamba Mungu atusamehe kama tuna dhana kama hizo. Watu wengine mhubiri akikuja hapa kabla aanze kuhubiri amevalia aje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amevalia t-shirt ama amevalia jeans, amevalia suti ama amevalia full neck, amevalia. Kwa hivyo watu wengine wanataka ishara. Nimepigiwa muda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo ndio shinda ambayo tuko nao, lakini tunaomba Mungu aweze kutusafisha. Aweze Bwana tafuta ishara, ehe.
Kutusafisha. Inasema kwa sababu Wayahudi wanataka ishara, na Wayunani wanatafuta hekima.
Na Wayahudi wanataka ishara Wanatafuta hekima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wayunani ni watu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikienda nao tutawapata. Ukienda kutibu mtu hata kama amepona, umetumia vitu rahisi, umetumia rosemary, umetumia garlic, kitunguu saumu, ndio missionary. Nakwambia nieleze mbona anapona, ni nini iko hapa kabla unitibu. Bwana Yesu asifiwe. Nieleze hii iko na component gani, unanipea dosage gani, imepimwa kwa hospitali gani, ndiposa nitumie. Kwa hivyo watu hao hatuna muda na wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanataka tu elimu. Ndio maana hata saizi unaona shuleni watu wanafunza evolution. Mtu alitoka
Kwa nyani.
Mpaka unamuuliza kwani nyani zilianza kuwa watu saizi? Anakuambia inachukua miaka 100,000 ili ibadilike. Kwa hivyo ukikaa hiyo miaka utaiona. Na huo si ni ujanja tu. Bwana Yesu asifiwe.
Ama anakwambia imepiga costa.
Sawa sawa, tunashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio maana kwa sababu nilielewa hili somo kwamba watu wengi tunataka ishara na miujiza, ndio maana Mungu ameona ni vyema tuelewe tabia yake. Amen.
Amen.
Nilikuwa nasubiri maswali. Kuna swali? Swali? Sawa, uliza.
Nilikuwa nauliza wenye dhambi watachomeka, ndio?
Ndio.
Lakini sio milele.
Sio ni milele ambayo itaisha.
Itaisha. Alafu huo moto utatoka wapi?
Swali nzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali nzuri. Aha. Naomba nijibu tu kwa ufupi, labda pia tutapatana pale nieleze. Ameuliza huo moto ambao utawachoma utatoka wapi? Amen.
Amen.
Unataka kujibu?
No nchoke kanini kulingana na kuelewa.
Sawa, jibu. Aiwa no atoke kanini na monki huyo kwa huyo kaibyato.
Kuu buria nkuelewa, mwanki uyu ukaithia ti Murungu akaithira ena ukeakwaila kwa mfano riria witaa kumbura riko ria makara, uraumbura riko ria makara wakite makara.
Aha.
Kou riria umbura no mwanka withire kwina nthande, no mwanka kwithire kwina, no mwanka uthangalanie tibuo, no mwanka uthangalanie riko riria. Kou aline ria kuthangalania, into biria bionthe bikabanguka bionthe. Na inya makamba jamwe jatikuite yambirie kuya. Kou kipindi kiria Murungu akethira akibangura nthi kenda amibanga ringi, kwina kintu gitawa atoms iria ibuthitie into bionthe kuma muntu, kuma rui, kinya rui rwankana, that time. Rwankana nontu kinya rui rubuthitwe na atom itawa hydrogen na oxygen. Kuria Murungu aline akethira akibangura nthiguru, lazima nthiguru ilipuke mwanki. Na ilipuka mwanki bwonka gintu ki nduniene kionthe kiankana mwanki. Withire i muti, withire i muntu, withire i mbi bionthe. Uu ende athiria kubangura nthi na umibanga ringi, uti mwanki ringi. Uu bwonka gintu getha ki nduniene kionthe gikaeta ungi ankana mwanki. Uti Murungu ethaa akite mwanki, lakini aline iria kubangura na kubanga. Uu nthi lazima yankane mwanki, na kintu kionthe ketha yankana inya maiga, inya antu, inya mbi bionthe, biria bionthe bikethira bi nduniene. Uu ende ti Murungu ethaa akite mwanki, ni aline kubanga ni igatuma mwanki yuma. Kuringana na uria nkuelewa.
Sawa, Mzee Gideon.
Kuri nthi imwe ngwigua,
Oh.
Kuri nthi imwe ngwigua ri, igutetema, mwanki jukauma nthi, jugaitia iguru, jugakana mono, jukiora, jugatiga muthetu jumutune, jugwitwa volcano. Mwanki jutwire ku gutheruka, jutwire ku, juria jukuuma kinya nthi.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naarifiwa muda. Kwa hivyo, naomba tu nijibu kwa ufupi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma kitabu, na hiki unaweza ukaandika uende usome. Ukisoma kitabu cha Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 8, inasema kwanza, hapo sijafika kwa moto. Wakati Yesu atakuja, wenye watakuwa na dhambi watakuwa hai, watakufa. Bwana Yesu asifiwe. Chenye kitawaua ni utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo fungu linasema. Second Thessalonians 2 verses 8. Wataona Yesu, washtuke, wakufe. Bwana Yesu asifiwe. Ya bora mtu hata stroke ama heart attack, hivyo ndivyo watastuka wakufe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni mara ya kwanza ya kuangamizwa ama kufa kwa watenda dhambi. Sehemu ya pili ambapo watafufuliwa ndipo waweze kuchomwa itakuwa hivi. Naomba ieleweke msingi mkuu kwamba Yesu vitu zote zimeshikana kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ndio ameshikilia mbingu hivyo ilivyo. Soma katika Job chapter 38, na anauliza Ayubu, "Je, ulikuwapo wapi nilipokuwa nikiweka msingi wa dunia hii? Hii dunia nimeshikilia na nini?" Hakuna mahali Mungu hajashikilia kitu ili ajenge. Bwana Yesu asifiwe. Tulipokuwa tunataka kujenga ile kanisa, tulichimba msingi, si ndio? Lakini dunia sasa ni msingi gani ambao ulichimbwa? Haupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo vitu vyote vinakuwa sustained na Yesu. Amen.
Amen.
Kwa hivyo wakati ambapo watenda dhambi wamemkataa Mungu kabisa na watakuwa wamekiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na wamekiri kwamba Mungu ni wa upendo, ndipo Mungu ataachilia maisha yao. Atafanya nini?
Ataachilia.
Atafanya nini?
Ataachilia.
In other words, Mungu ataacha kusustain maisha yao, atajiondoa kwao. Na kutoka kujiondoa tunajua maangamizi yatafanya nini?
Yatatokea.
Japo pia tunaona kwamba shetani pia kuna moto ambao uko ndani yake, utatoka ndani yake uweze kumwangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini point ya msingi ni kwamba Yesu akiondoka ama Mungu akiondoa ulinzi wake, kunakuwa na maangamizo ambayo hayatoki kwa Mungu. Amen. Naomba huo msingi ueleweke. Labda tutaenda into details kueleza zaidi, lakini point ya muhimu ni kwamba Mungu hajawahi kuangamiza mtu yeyote, wala hatawahi angamiza mtu ambaye ataangamia, ataangamia kwa dhambi Amen.
zake.
Labda tutaeleza kwa undani tunapopatana kidogo kwa sababu ya muda. Wacha tuombe. Tunaomba. Mtakatifu Bwana Mungu unayetupenda na uishie milele, asante kwa kutupa fursa hii tuweze kunena mambo yako na pia tukasikize kwako. Umenena nasi tukajua kweli kwamba hakuna moto wa milele ambao hauna mwisho.
Bali ni moto ambao utawachoma wenye dhambi na kuangamiza wakawa majivu. Huu ni uongo ambao shetani ametupa, ikiwemo ule pia kwamba ukipenda watu unawaangamiza. Katika mazishini kauli kama hizi zinasikika. Lakini mapenzi yako kwamba tabia yako ikaweze kudhihirishwa wazi kama ambavyo umesema katika Desire of Ages page 22, ili watu wakajua mapenzi yako. Bwana, tupe upendo wako zaidi, tukaweza kukutumikia bila kukuogopa, tukaona upendo wako katika msalaba wa Kalvari, tukaona Yesu alivyoteseka ili kutuokoa, na sisi tukaweza kuwa tayari kuteseka ili kumfurahisha na pia kuokoa wengine. Kristo, ondoa uongo, ondoa uovu na oga ambao shetani ametuweka kwetu, bali ukaweza Bwana kubadilisha ama kutupa upendo badala yake. Hili ndilo ombi letu kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Mungu aweze kutubariki.
Amen.
Kanisa Maranatha.
Amen.
Tunaita.